Asante sana. Nimeita sasa Mohamed Said Issa, mchangiaji wetu wa mwisho kwa mchana huu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi nitie neno kwenye wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitopoteza muda. Kwanza nianze kwa kituo cha polisi jimbo la Konde kilichopo pale Konde mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari nimeshapata kuungwa mkono kwamba nitashika shilingi na watu wataniunga mkono. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Waziri katika bajeti tatu zilizopita zote ameniahidi kwamba kituo kile kinakwenda kujengwa pamoja na nyumba za wakazi wa polisi pale. Kwa hiyo leo nitakushikia shilingi Mheshimiwa Waziri. Sasa nikuombe tu kabla sijashika shilingi, leo ulielezee bunge hapa kwamba kituo kile kinakwenda kutengenezwa na isiyo tena ni hadithi. Lakini nikiendelea mchango wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie suala zima la ubaguzi. Leo vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa. Kwa hiyo ningetamani sana kulielezea jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wazanzibari tunakuwa tukibaguliwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye mikutano, hatujui sababu ni nini. Sasa jambo hili nilitamani nilichangie mimi leo ili vyombo vya ulinzi na usalama vijue. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuwa tukisikia Mheshimiwa Rais akibaguliwa kwa Uzanzibari wake, na mwisho anaambiwa kwamba amekopeshwa kutoka kule Zanzibar. Hili jambo si sahihi. Mimi kama Mzanzibari, kwa sababu siku yoyote naweza kuwa rais wa nchi hii. Sasa naweza kuja kubaguliwa kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais. Jambo hili si sahihi. Naomba vyombo vyetu hivi vikemee, sio jambo sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais kwa kuambiwa kwamba anatawala nchi ambayo sio ya kwake, amekopeshwa, hivi hivi ndio anaweza kubaguliwa na mtu mwingine yoyote. Sasa jambo hili kama Mzanzibari anachaguliwa, na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka nimpe taarifa mchangiaji anayeongea vizuri sana. Sisi tunaamini ni raia wa moja, ni nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika hali ya kusikitisha, Mheshimiwa mbunge alisimama hapa bungeni akisema wanaotoka bara wapatiwe passport ya kwenda Zanzibar. Sasa nataka kusema sisi ni nchi moja, hatuhitaji passport ya kwenda Zanzibar au kuja Tanganyika.
Asante.
Hiyo ndo taarifa yangu.
Asante Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo siipokei.
Mohamed, subiri kwanza, sijakuuliza unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo siipokei kwa sababu jambo hilo liko hadharani, kila mtu amesikia. Kuna kikundi cha watu akiwemo mwenyekiti Mbowe amekuwa akimbagua rais pamoja na kikundi chake. Sisemi chama cha Chadema ndio wanaofanya hivyo, lakini wako watu hawa wamekuwa wakimbagua rais pamoja na mimi mwenyewe kwa kuzingatia, kwa kuweka hii hoja ya passport. Hii hoja yangu mimi mbunge imeletwa kuchangia kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Konde,
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa
wananchi wa Zanzibar, lakini na Watanzania.
Mwenyekiti, taarifa.
Sasa jambo hili si sahihi.
Mohamed Issa,
Mimi
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mohamed Issa, kuna taarifa.
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Kuna taarifa.
Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge anayezungumza sasa. Yeye sio Mzanzibari, yeye ni Mtanzania.
Mheshimiwa Mohamed Issa, unaipokea taarifa kutoka Mheshimiwa Kunambi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei. Tanzania ni muungano wa nchi mbili.
Taarifa.
Zanzibar imeungana na Tanganyika ikiwa ni nchi mbili huru, na mimi naamini kwamba ndani ya Tanzania kuna Tanzania bara, yani Tanganyika na Zanzibar.
Taarifa. Taarifa, taarifa. Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo sipokee, niacheni niendelee na hili swala la pasipoti.
Taarifa. Taarifa.
Naomba mnipe muda niwaelezee vizuri. Sina nia ya kuvunja muungano, sina nia ya kero la muungano.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili mnalichukulia kama mzaha.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa zinatosha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohamed Issa, Kwa mujibu wa kanuni, taarifa ya mwisho tatu. Taarifa ya mwisho, Mheshimiwa Conchesta.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kumweleza mwenzetu kwamba sisi Watanganyika na Wazanzibari ni kitu kimoja. Na Tanganyika toka tumepata uhuru. Na wakati mwingine watu wakikosa hoja wanatafuta hata ambacho hakina sababu kusema. Kwa yule alikosa hoja na Watanzania wote tunajua alikuwa anasema hayo. Kwa yeye alizie kwamba yeye ni Mtanzania mwenzetu, hayo mambo yeye atulie tu.
Mheshimiwa Mohamed Issa, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sipokee. Kwanza hili swala la kumbagua rais huyu kwa sababu eti amekuwa rais kutoka Zanzibar. Mimi nataka nitoe mfano mmoja. Chama cha Chadema kilimweka mgombea hapa marehemu Edward Lowassa, na mgombea mwenza alikuwa ni Babu Juma Duni Haji. Tuseme leo angekuwa rais Babu Juma Duni Haji, wangesema wamemkopa. Hili jambo sio sahihi, ubaguzi huu hatuutaki. Na swala hili nililosema la pasipoti, nifuateni niwape clarification, mtaelewa tu. Sikuwa na nia ya ubaguzi. Wazanzibari waingie huku kwa pasipoti, Watanzania bara waingie kule kwa pasipoti, na hakuna tatizo. Ni swala tu la kulinda visiwa.
Mheshimiwa Mohamed Issa Saidi, muda wako wa kuchangia umekwisha.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, tumefika, naomba utulivu, naomba utulivu. Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu. Tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha kuchangia.